Hundreds of farmers in the North Rift have turned up at the National Cereals and Produce Board depots to receive cheap fertilizer. With the long rain season beckoning, the national government has embarked on distribution of the subsidized fertilizer in Eldoret and Kitale from Monday, in line with Kenya Kwanza's pledge to boost production. Here is Elvis Kosgei with the report.
Long queues were witnessed as farmers who had registered for the inputs with chiefs and agriculture officials presented themselves to redeem their rations after receiving short text messages from last Friday indicating their locations. There was a mad rush for the subsidized inputs, with farmers saying they were given 7 days to redeem their locations.
We managed to supply over 4,000 bags of fertilizer for the two counties. The farmers that we were able to collect yesterday in Eldoret was about 350. Kitale, we also managed about 400. Today we've started, as you can see. We expect to register close to registration house idea is for the queuing purposes. Huh? We expect to register about 2,000 farmers today. And out of those, we also expect to serve over 500 farmers. Today, distribution exercise started in Mosoriot, Meteitei, of course, here Eldoret and Kitale. By Friday, Thursday, we expect to have received fertilizer in all our depots within this region. That is Kipkabus, Ainabkoi, Kapsowar in Elgeyo Marakwet.
Niliandikisha mbolea 20. Na hiyo naona kama ni mzuri. Na vile tumefika hapa tunaona laini inaenda mzuri. Tunaomba tu tupewe tuongezewe makarani ili watu wakulima wamaliziwe waende manyumbani. Hiyo tu tunafurahia vile inafanyika.
Wange distribute tu kwenda kwa Kapsowar na mara pengine, kwa sababu wakulima wote kutoka Keiyo, kutoka Nandi na hata kutoka Uasin Gishu mbali huko wanakuja mpaka hapa. Sasa tungependelea kwamba ili mlolongo isiwe ndefu, wa distribute hiyo mbolea iende mbali, alafu wakulima wasaidike. Kwa sasa maneno yako shwari, lakini waendelee namna hiyo.
Local leaders, farmers and their representatives exuded confidence in the distribution process, which they said will help eliminate cartels and ensure only genuine producers benefit from the government program. They, however, urged the state to consider opening up distribution outlets at ward levels to minimize high cost on farmers, especially small-scale farmers who incur huge transport costs.
Serikali na Ministry ya Agriculture ya kwamba wangeweka hii mambo kwa upande ya kila sub county, sababu kuna watu wanatoka Moiben, kuna wenye wanatoka huko Chakaya mwisho, kuna wenye wanatoka Turbo huko chini, lakini jana waliteseka sana.
Tunataka kushukuru serikali ya Dr. William Samoei Ruto kwa sababu president wetu pia ni mkulima, anaelewa plight ya wakulima na amehakikisha na serikali yake ikiongozwa na the CS wa Agriculture Linturi kuhakikisha kwamba fertilizer inafika kwa wakati wa kufaa.
Ninaona leo mbolea inafika kwa wingi. Mi already nishapata yangu na ngojea tu kwenda kuchukua saa hii kwa stores ya cereals hapa hivi. So kitu yenye ningetaka tu serikali at least isaidie, at least ifungue makala zingine huko nje so that hatutakuwa tukikuja huku kuchukua.
On Sunday, President William Samoei Ruto said after church service at Ruai, Nairobi, that 5 million registered farmers can now access subsidized fertilizer at NCPB depot across the country starting Monday. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Deputy President Rigathi Gachagua has once